Maandamano yamezidi kushika kasi katika miji 15 kote nchini Irani usiku kucha kufuatia kifo cha msichana Mahsa Amini aliyefia mikononi mwa polisi baada ya kukamatwa na polisi wa maadili nchini humo. Katika usiku wa tano wa maandamano ya barabarani, polisi walitumia gesi ya kutoa machozi na kuwakamata watu ili kutawanya umati wa watu wa zaidi ya 1,000. Waandamanaji walifunga barabara, walirushia mawe vikosi vya usalama, walichoma moto magari ya polisi na mapipa ya takataka na kuimba nyimbo za kuipinga serikali. Hasira ya umma imetanda tangu mamlaka ilipotangaza kifo cha Amini mwenye umri wa miaka 22 siku ya Ijumaa baada ya kukamatwa na polisi wa maadili waliohusika na kutekeleza kanuni kali za uvaaji kwa wanawake. Amini alikuwa amezirai baada ya kuzuiliwa kwa kuvaa hijabu kwa njia isiyofaa. Katika maandamano hayo, wanawake wengi wa Irani wamevua hijabu zao wakishinikiza misingi ya haki kupitia maandamano. Maandamano ya hadhara yalifanyika usiku kucha katika mji mkuu wa Teheran na miji mingine mikubwa ikiwa ni pamoja na Mashhadi kaskazini mashariki, Tabriz kaskazini magharibi, Rashti kaskazini, Isfahan katikati na Shiraz kusini. Ismail Zarei Kosha, gavana wa Kurdistan, jimbo la nyumbani la Amini ambako maandamano yalianza, amesema kwamba watu watatu waliuawa wakati wa maandamano katika jimbo hilo bila kutaja ni lini. Kifo cha Amini na jibu la Irani kwa maandamano hayo kumezua shutuma kutoka Umoja wa Mataifa, Marekani, Ufaransa na mataifa mengine. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Nasri Kanan alilaani kauli hizo kwa kile alichokiita misimamo ya kuingilia kati kutoka nje. Asia Gamba, Mwanzo TV.